Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Alekuno, ile kazuyo saya. Thank you, Jesus. Helele rabosina, ulozina, ooh, talezina. You're the God that killed and also make alive. You're the lion, yet you are the Lamb of God.
Siku hii ya leo ninataka niweze kukuletea neno ambalo tulikuwa tunaendelea nalo siku ya Jumapili, ambapo tulikuwa tunaangalia the hindrances to unanswered prayers, vizuizi vya maombi ambayo unatarajia kujibiwa.
Yahweh.
The hindrances to unanswered prayer ni topic ambayo nimekuwa nikiendelea nayo hata kwenye TV, lakini kwa vile hata kwenye TV niliuza number 1 na pia hapa tulifikisha number 2, ijapokuwa hatukuweza kuiperuzi vizuri, lakini siku hii ya leo ningetaka tuzidi kuingia ndani, tuzidi kuongea kuhusu the hindrance of unanswered prayers, na ningetaka tuweze kushiriki sana kwenye hili neno ili uweze kujua ni nini hii ambayo huwa inazuilia maombi yako kujibiwa, kwa sababu in one way or the other, usipoelewa kile ambacho huwa kinazuilia maombi yako yajibiwe, utakuwa mtu ambaye anaomba, unaomba lakini haupati majibu. Lakini ukielewa, ukijua siri, ujue this is the hindrance, hii ndio inanisumbua, hii ndio inanizuilia, hii ndio inafanya nisije nikajibiwa maombi, utarectify. Ukishabadilisha, Kristo anapata nafasi ya kujibu maombi yako. Lakini kabla Mungu aweze kujibu maombi, kabla Mungu aweze kufanya yale ambayo umemuitisha, yale ambayo Mungu umemuomba, lazima uangalie visababu hizi ambazo zinazuilia mtu kupokelea majibu kwenye maombi. Na tukasema ya kwamba kuna sita, lakini ni zaidi ya sita, hata zinaweza kuwa 10, hata 11 na 12. Lakini kwanza nimekuchukulia hizi ambazo ni muhimu sana, sita, although nitaongezea moja yenye inapelekana na hindrances of unanswered prayer. Wewe utaongezea hapo chini useme saba, lakini naongelea kuhusu sita, lakini kuna ya saba ambayo nitawaongezea. Na number 1 tulisema hivi, cherishing sin in your heart, it can hinder your prayer to be answered. And number 2 tukasema hivi, not being persistent in prayer. If you are not persistent in prayer, hautaweza kujibiwa maombi yako. And number 3 tulisema hivi, improper treatment of your spouses. Improper treatment of your spouses. Na spouses ni S-P-O-U-S-E-S, spouses. And number 4 tuliongea tukasema doubt. Doubt can be a hinder of unanswered prayer. And number 6 tukasema neglecting the poor or the needy man. Unaweza ukakosa kujibiwa maombi. Na tulipokuwa tunaangalia hili neno siku ya Jumapili, tulifikisha point number 2 ambapo tulikuwa tunaongea how to be persistent in prayer. How can you be able to be persistent man in prayer? Jinsi gani hii unaweza kuwa mtu wa kusukuma, unasukuma kile ambacho Mungu Ni jinsi gani unaweza ukafuata kile ambacho Mungu ameweza kukuahidia. Na tukaona kwenye kitabu cha Luka, kuna mtu mmoja alitembelewa na rafiki usiku na akaona hana kitu anaweza patia rafiki yake ambaye amemtembelea usiku. Na tukaona Biblia ikisema ya kwamba huyu mtu alipotembelewa aliona kitu kizuri ambacho anaweza fanya ni kutoka kwake aende kwa rafiki yake amupembeleze aweze kumpatia mkate ili akija aweze kumpa rafiki yake ambaye amemtembelea. Sikiza, rafiki ametembelea rafiki, lakini alipofika kwa rafiki yake akakuta hakuna kitu, naye rafiki akatoka akatembelea rafiki. Kwa hivyo ni marafiki wangapi hapo? Kwa marafiki watatu. Praise the name of the living God. Rafiki ametembelea rafiki, naye rafiki hana kitu ya kupea rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Akaona kwa sababu sina kitu ya kumpatia rafiki yangu, kuna rafiki mwingine niko naye na nikienda kwake yeye ninajua hakosangi. Praise the name of the living God. Si hata nyinyi kuna watu mnajuanga hawakosangi. Uko sure Munyoki ukija kwangu you are 100% sure nikienda kwa mchungaji atanipatia jibu ya hili jambo. Sasa rafiki ametembelewa na rafiki, na rafiki naye akasema nitatembelea rafiki. Praise the name of the living God. Nataka nikufunze how you can be persistent. Uzidi kufuata kile ambacho Mungu amekupatia bila kuchoka, bila kukufa moyo, bila kutupa matumaini. Ulenge na uamue, useme until I make it, sitakufa moyo. Until niguze vazi lake, sitakufa moyo. Until I pursue, sitarudi nyuma. Until mambo haya yabadilike, sitabadilisha mawazo, sitabadilisha maono yale ambayo niko nayo. Kwa hivyo kile ambacho ningetaka ujue, kama vile rafiki alitembelea rafiki akaomba mkate. Hebu tusome kwenye hilo neno. Mchungaji, naomba uweze kunisomea kwenye kitabu cha Luke chapter 11, Luke chapter 11 verse 7. Luke 11 verse 7. Hebu nisomee mchungaji. Luke 11 7 and 8. Kwa haraka. Luke chapter 11 verse 7.
The Bible says this.
Yeah.
And suppose the one inside answers, "Don't bother me.
Don't bother me.
The door is already locked,
The door is already locked, and my children
and my children and I are in bed.
and I we are in bed.
I can't get up and give you anything.
I can't. Sikiza, rafiki anajibu rafiki, I can't, kwa sababu tumelala mimi na watoto wangu.
I tell you, even though he will not get up and give you the bread because of friendship,
I tell you. Listen, even though hataondoka ampatie kwa sababu ya urafiki wao,
yet because of your shameless
kwa sababu ya aibu,
he will surely get up and give you as much as you need.
ataamka na ampatie chochote ambacho anahitaji.
So I say to you,
So I say to you, ninasema hivi,
ask and it will be given to you.
aya, omba na utapewa,
Seek and you find.
tafuta na utaona.
Knock and the door will be opened to you.
Aya, bisha mlango na mlango utafunguliwa kwa sababu yako.
For everyone who asks receives.
Kwa sababu kila mmoja atafutaye ama aombaye hupata,
The one who seeks finds.
na yule ambaye anatafuta anapata,
And to the one who knocks, the door will be opened.
na yule anabisha mlango, mlango unafunguliwa kwa sababu yake.
Which of your fathers,
Nani kati yenu kwa baba yake
if your son asks for a fish,
mwanake akamuombe samaki,
will give him a snake instead?
naye akampatia nyoka badala ya samaki?
Or if he asks for an egg,
Ama akamuitishe yai,
will give him a scorpion?
Akampatie njoka?
If you then,
If kama wewe, hata kama nyinyi ni waovu
though you are evil, know how to give good gifts to your children,
na mnajua kuwapatia watu watoto wenu vitu nzuri,
how much more will your Father in heaven give the Holy Spirit?
je, Baba yenu wa mbinguni anaweza kuwapa namna gani? Ha, praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah. Sikiza, huyu mtu ametembelewa, ako na mgeni. Mgeni ameona sitakaa hapa, nitaenda niende nikapishe mlango, kwa maana alielewa kitabu cha Biblia kinasema hivi, abishaye anafunguliwa, atafutaye huwa anaona. Praise the name of the living God. Biblia inasema hivi, mambo matatu: tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa, ombeni nanyi mtapewa. Haya ni mambo matatu unafaa kwanza kuyaelewa kabla ya kwenda mbele za Bwana. Ujue ni mlango gani unabisha. Milango ni mingi, lakini kuna mlango wa majibu, kuna mlango wa kuonywa, kuna mlango. Mlango sio aina yote ya milango ambayo huwa inatumiwa. Sasa huyu mtu ametembelewa na rafiki yake na akaamua akasema, kile ambacho nitafanya nitamuendea rafiki yangu, then nikiendea rafiki yangu nitapisha mlango. Na neno lake Mwenyezi Mungu lasema hivi, akamwambia, ni nani kwenu aliye na rafiki? Hebu tuanzie verse 1. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake akamwambia, Bwana, tufundishe jinsi kusali kama vile Yohana alivyofundisha wanafunzi wake. Kwa hivyo kitu cha kwanza ningetaka ujue, Yohana alikuwa anafunza wanafunzi wake kusali kwa njia ambayo inafaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. By the way, kusali ninaweza kufunza kusali. Ninaweza kufunza kuwa mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si unaonanga hata wewe ukikuja hapo huko unaweza kuomba. Lakini all of a sudden unajikuta unaomba masaa 3, masaa 4 bila uoga, kwa sababu hata Yohana alikuwa anafunza wanafunzi wake kuomba. Nao wao wanamuuliza Yesu, hebu tufunze kama vile Yohana alikuwa anafunza wanafunzi wake jinsi ya kumtafuta Mungu. Sikiza verses 2, akawaambia, ninasoma Luka 11. Akawaambia, msalipo semeni hivi, Baba yetu, Baba yetu. Hey, hebu nikuambie, katikati ya the hindrance of unanswered prayer, ningetaka ujue maombi ambayo Mungu huwa anajibu in your life lazima yawe na mambo haya matatu. Number 1, thanksgiving. Huwa tunaenda mbele za Bwana na shukurani. Ni hatari sana kuenenda mbele za Bwana with a complaint. You can imagine mchungaji unaamka saa 9 ya usiku, instead ya kumtukuza Bwana unapeleka malalamishi. Unaamuka saa 9, saa 8, instead ya kuadore God unaanza kupiga kelele, unaanza kumtetesha Mungu, unaanza kufunga mapepo. Hiyo ni hatari. Mwenyewe ukiwezi ukaamka asubuhi eti unasema Baba, nimekuja ninafunga mapepo. Mapepo gani? Mapepo gani hayo unayafunga? Kabla uingie kwenye kitengo cha kufunga mapepo na kuyakandamiza, elewa jinsi ya kupanga maombi yako, ili nayo maombi ukiyapanga huwa yanaachilia majibu. Trust me. Ukiyapanga maombi yako utapata majibu. Usipopanga maombi hakuna majibu. Utaomba maombi marefu kama vile wanafiki huwa wanafanya. Wanasimama kwenye masinagogi wanaomba, lakini hakuna majibu. Wafarisayo na Wasadukayo wanaomba maombi lakini hakuna majibu, kwa sababu walipoenda mbele za Bwana hawakuingia malango yake kwa shukurani. Ingia kwenye malango ya maombi. Kama unataka kujibiwa, mwambie Bwana, ninakushukuru. Ingia kwenye malango Shukurani. Ukipiga magoti yako mbele za Bwana, jifunze kumwambia Bwana, ninakushukuru, nimeamka ninakushukuru, ninatembea ninashukuru, ninaona ninashukuru. Niko mzima, niko na uheri wa afya, ninakushukuru. Yaani ukiingia kwenye maombi katika kitengo cha kumshukuru Bwana, shukurani ni ufunguo ambayo huwa inafungua baraka zako ama majibu yako kwenye maombi. Tofauti na wale watu ambao huwa wanaingia kwa maombi kama the ambulance. Do you know the ambulance? Unakuta mtu anaingia moja kwa moja, Papa, nimekuja na ninasema hivi, usiponibariki utajua haujui. Sasa ukiambia Mungu hivyo, Mungu unajua huwezi ukatisha yeye. Let me tell you, Mungu anaweza akaishi bila wewe, lakini wewe huwezi ukaishi bila Mungu. Eti ukashtua Mungu, usiponipatia pesa ya kulipa nyumba hii mwili naipeana usiku wa leo. Ha? Mungu ataangalia naone hata ukipeana na akuchekelee. Akuchekelee tu. Si tuliona in the book of Proverbs chapter 1 verse 26 anasema hivi, kwa sababu nilikuonya huku nisikia, na wewe siku ya msiba nitakuchekelea. Bwana arogocwo. Praise the name of the living God. Kwa hivyo kitu cha kwanza ninataka mjue, the hindrances of an answered prayer ni not being persistent in prayer. Lakini ndio maombi yale yaweze kuwa mazito. Ningetaka ujue, ingia kwenye malango ya Mungu, kwenye kubisha mlango katika maneno ya kumshukuru Mungu. Mtu huwa anamshukuru Mungu kwa yale ambayo amefanyiwa na yale atakayofanywa. Hallelujah. Praise the name of the living God. Yale ulifanyiwa na yale utakayofanyiwa. Hebu nikwambie siri moja ambayo ilifanya Ana wa Elikana aweze kumpokelea Samueli ni kwa sababu alielewa kuingia kwenye malango na kinywa cha shukurani. Hapo mbeleni Ana alikuwa naomba maombi akimwambia Mungu, angalia vile huyu mwanamke anavyoniambia maneno, angalia vile Penina anavyonidhihaki. Hata mwingine ni Recho alipopatiwa mtoto, instead aone Mungu alisema sasa Mungu ameniondolea aibu. Ana alipoomba siku mingi aweze kupewa mtoto ndio Penina aibike, Mungu hakumpatia mtoto kwa sababu kile ambacho Ana alikuwa anafanya, alikuwa anaomba with the wrong motive. Praise the name of the living God. Church of the Lord, tukigraduate tuingie kwenye level ya kuomba kwenye makusudi ya Mungu, hatutang'ang'ana. Trust me. Hana alipobadilisha maombi yake, Samueli 1, Samueli wa kwanza mlango wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba Hana wa Elikana alipoenda sasa mbele za Bwana kumshukuru Bwana na kumwambia, ukinipa mtoto nitakushukuru, ukinipa mtoto nitamrejesha hayo wako. Akaingia kwenye malango sasa, akafungua mawazo ya Mungu, kwa sababu Mungu naye alikuwa anatafuta mtu atakayemtumia kama nabii. Hebu nikwambie, maombi yako ama hitaji lako, kwa sababu maombi ni mahitaji, huwa tunapeana kwa Mungu, yakipatana na hitaji la Mungu, hitaji lako na hitaji la Mungu zipatane, majibu lazima uyapate. Sema amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yako, mahitaji yako yakipatana na mahitaji ya Mungu, lazima aweze kurelease answer. Lakini kabla Mungu aweze kurelease answer, lazima uelewe kuingia kwenye malango na kinywa cha kumshukuru. Na after kumshukuru, ukisha mshukuru, unaanza sasa kuitisha. Tunasemanga you demand, you demand, you demand. Lakini hauwezi kudemand kabla hujashukuru. Wewe assume Daniel, mtu amekuja amekwambia, nilikuwa naomba unipe shati, na jana ulikuwa umempatia ingine, lakini tena leo amekuja amekuingia moja kwa moja, naomba unipatie hiyo kiatu. Hata ile ya jana hawezi kuambia ninashukuru kwa sababu jana hebu imagine hata wewe ukikuja kwangu uniambie mimi mchungaji, ninashukuru sana kwa vile ambavyo umekuwa ukinishikilia. Mungu akubariki sana. Umesimama nami, umenisaidia mahali pakubwa. Na sasa baada ya kunisaidia, mimi tu ninasema Mungu akubariki. Then all of a sudden niambie, lakini nilikuwa ninaomba pia. Ninaomba pia kama utaweza uniongezee shilingi 100. Hebu nikuulize, ninaweza kosa kukataa kupatia? Kwa sababu umeelewa tactics za kuniingia. Na by the way, do you know, mtu akitaka kumaliza anaanzaga na praise. Daniel, ukiona mtu amekuja maishani mwako anaanza kupraise. Ndugu yake siku hizi unanijenga. Kwanza wakati unaibisha wimbo, Bwana unanishangaza. Hiyo wimbo huwa inanibeba sana. Haya. Hiyo wimbo huwa inanipeleka level nyingine. Hawacha hata hivyo. Kuna wakati nilikusikia ukiombesha, nikaona Mungu yuko ndani yako. Wacha nikwambie, huyo mtu kitego kingine atakupeleka, atakukula polepole na hutajua, kwa sababu si kitu cha kwanza amekusifu. Ukisifiwa ni kupotea. Hata saa hizi nikitaka kumalizwa ni mtu aingie hapa aanze kusema vile ambavyo anaona Mungu mwingi ndani yangu, huyo mtu atakumaliza. Atakumaliza. Kwa sababu amekuja with a hidden agenda. Na hidden agenda yake sio yule Mungu aliye ndani yako. Kuna kitu anataka kukamua ndani yako. Mtu mmoja alienda akaingia kwa duka ya maguo. Ni mtu prominent. Alipoingia kwa maduka ya maguo akapatana na muuzaji. Muuzaji akamwambia, "Hey, mchungaji, wewe ni wa baraka sana. Si ni wewe unahubiri kwa TV fulani? Hey, wacha nikwambie, huwa unanibariki mpaka familia yangu imesimama kwa sababu yako." Kwanza akapraisiwa, akapraisiwa, akainuliwa, akainuliwa, mpaka akaulizwa, ungekunywa soda gani? Hey, mchungaji, naomba upewe soda, unakunywa gani? Akasema nipatie hiyo Fanta Orange na utakula nini? Kinaitisha mchungaji, wewe unakuwa baraka sana. Hey, wewe na vile umesimamisha ndoa yangu ilikuwa ya kuisha. Akasema pewa soda. Alipomaliza kupewa soda, baada ya kupuliziwa, baada ya kuinuliwa, akainuliwa, akainuliwa. Wacha nikuambie, ukiinuliwa na mwanadamu utaangushwa. Ukiinuliwa na Mungu utabaki juu. Lakini shida ya mwanadamu, anakuinua kwa sababu anajua kuna kitu nitatoka nayo. Yule mtumishi wa Mungu akaletewa soda. Baada ya kukunywa soda akaambiwa, kama hujatosheka mtumishi wa Mungu, ninaomba sasa hata ikiwezekana tupimiwe kanyama. Kanyama kakapimwa akiwa tu pale, na alikuwa ameenda kununua maguo. Wacha nikwambie, nikufichulie siri. Baada ya kupewa ile nyama wakamaliza kukula. Sasa mchungaji, ikawa masaa imeenda sana, akasema sasa vile ambavyo ninataka tufanye, nilikuwa nataka uniuzie rongi na shati kadhaa. Nilikuwa nataka vitu kama 12 dasani. Unajua kuna watu ambao akienda kununua maguo anunuangi kaguo kamoja, ananunuanga guo 6, 12, 24. Na ninaomba Mungu awafikishe hapo, acha kwenda kubagain. Yaani unakuta mtu ananunua rongi moja na ana bargain haki. Inauzwa pesa ngapi? 150. Woi, ninaomba uniuzie 100. 100, 100, 100. Unajua kuna watu wako na spirit of bargaining, roho ya bargaining. Una bargain, unakuta kitunguu ni ya shilingi 5. Lakini unasikia mtu akiuliza, huwezi nikatakatia kidogo kidogo. Lakini kuna level Mungu anaweza kupeleka. Hata ukiambiwa ni 5,000 haina shida. Lakini sikiliza, lazima uelewe na udisani kama ni 5,000. Wakati mtumishi wa Mungu alipraisiwa, alipofika kununua, unafikiria alinunua pesa ngapi?
Ile shati ya shilingi 450 alinunua 2500. Trust me. 25 moja. Anaambiwa unajua hii ni cotton, tunaziuzaga 3500, lakini kwa vile wewe ni mtumishi wa Mungu, na vile unajenga nyumba yangu na ndoa yangu imesimama kupitia wewe, nitakuuzia 25. Wewe ukiwa umekula umekunywa, unaweza bargain tena? Huwezi bargain. Alipoambiwa ni 25, sasa akakosa hata room ya kusema nikatie. Bwana Yesu asifiwe. Hangesema nikatie tena, hakuna kukatiwa. Sasa ni kusema basi nifungie. Alipofungiwa akatoka hapo nje, akatembea tembea, akaona zingine kama hizo, akauliza, hii unauza pesa ngapi? Akaambiwa 450 na tunaweza ongea. Akamuuliza ati what? 450 na tunaweza ongea. Akatoa yake, akamuuliza, na hii si zinafanana? Ni same, inatokanga hivyo. Angalia hatari ya kusifiwa na wanadamu, utaisha, utaisha kabisa. Bwana asifiwe. Lakini faida ya kuingia mbele za Bwana na thanksgiving, unanyonya chochote ambacho ulikuwa unatarajia. Mwathani arogocwo. Ukiingia mbele za Bwana, uingie kwa moyo wa shukurani. Baada ya kumshukuru, uachilie demand. Mwambie Bwana, ninakushukuru kwa sababu ninajua unatengeneza njia. Ninakushukuru kwa sababu ulinipigania. Angalia, hata David ndio aweze kushinda vizuizi vya maombi, kile alifanya, alimwambia Goliath nini? Alimwambia Goliath nini? Alitoa testimony, akamwambia mimi nimewahi kamata duba na hii mikono. Anatoa testimony ili alifanyiwa mbele na Mungu. Anamwambia wacha hata hivyo, kuna wakati nilikamata simba na mkono wangu. Wewe na simba ni nani? Kama Mungu alinipa uwezo nikararua simba, nikararua dubu ama duba, hata wewe nitakumaliza. Alijiamini. Let me tell you my brother, my sister, ukiingia kwenye malango na yale Mungu alikufanyia, kwanza umshukuru. Tukiwa kama mwezi huu wa saba, uingie kwenye malango umwambie Bwana, ninajua ya kwamba hata kama tunaishi katika maisha ambayo hayaeleweki, tumekaa miezi 6 ambayo ni ya mateso, ukweli wa mambo ni kuwa ninajua unatengeneza njia. Ukweli wa mambo, Mungu atakutengenezea njia, atatengeneza njia. Wale wengine wakilia, wewe ni kusifu unasifu. Wale wengine wakilia kwa njaa, wewe unauliza Bwana, nitapeana wapi? Mungu anaweza kufikisha kwenye hiyo level, lakini ndio ufike hapo, uingie kwenye hali ya kupokelea na kujibiwa maombi, lazima ujue hali ya kudemand, uitishe vitu vyako. Kuna watu mko hapa hamkuelewa jinsi ya kuitisha vitu vyenu. Wengine maisha yenu yalipokonywa na shetani, wengine ndoa zenu zilipokonywa na shetani. Hata wewe unanitazama ukiwa kwako kwa nyumba, maisha yako yalipokonywa na shetani. Yalipopokonywa haukuelewa ya kwamba ni kupokonywa, umepokonywa, na sasa unaendelea kung'ang'ana, kusumbuka, umefuatwa na shida na matatizo, lakini haujaelewa ya kwamba ni kupokonywa, umepokonywa. Kama ungejua jinsi ya kumwendea Mungu, ukaingie kwenye malango na mdomo wa shukurani, umshukuru, then udemand. Ukisha demand, sasa baada ya kudemand una declare, unatangaza ya kwamba wewe sio wa kulemewa tena, wewe ni mbarikiwa. Kabla uweze kuingia katika hali ya kutangaza, kwanza unatangulia na demand. Ukitoka demand unaanza kuannounce na unakiri na mdomo wako, mimi ni mbarikiwa, mimi sitakufa, mimi sitaishi, mimi sio maskini, mimi ni tajiri, mimi sio mchungaji hohehahe. Hapana, mimi ninajua ya kwamba nitaenda mbali. Na let me tell you, there is power in the spoken words.
Maneno yote unayonena kwa mdomo yako huwa yanaubika, yakishaubika yanakuwa sasa ndiyo yanakutawala. Kuna watu ambao mmetoka kwenye familia ambayo mlinenewa maneno. Ukishaenda mbele za Bwana, yale maneno ambayo yalinenwa yakawa the hindrance of your life. Mengine yakanenwa wakasema hautawahi oa, hautawahi olewa, hautawahi ishi kwako. Lazima uelewe, ukienda mbele za Bwana umshukuru Bwana ni kwa sababu bado uko hai. Then ukiingia kitengo cha pili, anza kudemand your life, anza kudemand chochote ambacho umepokonywa na shetani. Hallelujah. Praise the name of the living God. Hebu muangalie huyu mzee alikuwa kwenye ile bahari ama kamto Bethsaida. Yesu anamtembelea, anamuuliza mzee, hebu tuangalie. Tunaangalia not being persistent in prayer can be the hindrance of your answered prayer. Not being persistent in prayer, it can be hindrance of unanswered prayer. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha John. John chapter 5. John 5. John chapter 5 inasema hivi: baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu. Namba 1, wale watu walikuwa wamelala pale walikuwa vipofu. Let me tell you my brother, my sister, unaweza ishi kwenye ndoa, unaweza ishi kwenye maisha, lakini wewe ni kipofu. Hata kuna mahali unaweza ajiriwa, hauonangi, wewe ni kipofu. Wakati upofu wa kiroho utaisha, ndio utakuja kuelewa ya kwamba kuna maisha, kuna mambo nilitupa wakati nilikuwa kipofu. Haleluya. Kuna watu ambao mmeitwa mtumikie Mungu, lakini upofu wa kiroho unawazuilia kumtumikia Bwana. Hawa watu, baadhi ya jamii walikuwa wamelazwa mahala pale, walikuwa wagonjwa wengi wamelala, lakini mgonjwa wa kwanza alikuwa kipofu. Mimi ninaomba siku hii ya leo, kama uko hapa, uko kwenye taifa la Kenya, nje ya taifa la Kenya, na uko na upofu, hauoni, watoto wako wamekamatwa, hauoni, maisha yako yamekamatwa, hauoni, jamii yenu imekamatwa, hauoni, wewe ni kipofu. Lazima uelewe na umwambie Bwana, nimejua mimi ni kipofu, nataka sasa unioshe macho yangu, nianze kuona na nianze kupokelea kile ambacho nilinyang'anywa na shetani. You maximize the time by redeeming the opportunity. Yani una maximize, you maximize by redeeming. Unaokoa. Haya, lazima uelewe wewe upofu gani ambao unakusumbua. Kuna watu tunasumbuliwa na upofu wa mwili, nyama hazijawahi kufa. Lazima kwanza, by the way, do you know, kama unataka kumfurahisha Bwana, lazima kwanza nyama zikufe. Hizi nyama zisipokufa, hiyo nyama yako lazima ikufe. Inua mkono wako umwambie Bwana, ningetaka Bwana unifungue macho yangu. Mwambie tu Bwana, ningetaka Bwana unifungue macho yangu katika jina la Yesu Kristo. Ni vyema umwambie Bwana, nifungue macho. Nimekataa kulala hapa nikiwa kipofu. Na wagonjwa wa pili walikuwa viwete. Mgonjwa namba 2 alikuwa kiwete. Kuna washirika wengi tuko na wao kanisani ni viwete, viwete wa kiroho, viwete katika kuhudumia Mungu. Viwete ni viwete. Na unajua kiwete anangojea kusaidiwa. Hata mahala ambapo unafaa usimame kwenye mlango, unangojea kusaidiwa. Na sijui kama Daniel umewahi soma kwenye kitabu cha Jeremiah chapter 48 verses 10. Hebu tusomee hapo. Jeremiah chapter 48 verses 10. Hebu soma hapo haraka usikie. Viwete wa kiroho katika ufalme wa Mungu wanakuwaga na shida kubwa sana, na huwa wanapokelea laana. Jeremiah chapter 48 verses 10 inasema nini mchungaji? Jeremiah chapter 48 verses 10 inasemaje?
Inasema ya kwamba a curse on anyone who Is lax in doing the Lord's work.
Laana ni kwa mtu yeyote anayelegea kumfanyia Mungu kazi.
A curse on anyone who keeps their sword from bloodshed.
Simamisha hapo. Laana. Kwa hivyo ukiwa kiwete katika kumtumikia Bwana, katika kuserve God, let me tell you, unaona hata kukuja hapa kanisani, hata kama vile tunakujanga, vile ambavyo unaona tunafanya kazi, kwa sababu ya still building the church. Let me tell you, kuna watu watapokelea baraka without knowing, wapokelee tu baraka, na wengine katikati tu hapo kuna watu watagawa, watarithi laana. Yeremia anasema kulaaniwa, mama sio, kulaaniwa ni yule mtu anafanya kazi ya Mungu pasta kwa mikono milegevu. Kufanya kazi ya Mungu kwa mikono ambayo imelegea, kufanya kazi ya Mungu kwa mikono ambayo ni milegevu, na mikono milegevu ni kama kiwete. Biblia inasema ya kwamba umelaaniwa. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni mahala wapi ukiangalia katika maisha yako uone ya kwamba kuna uwete kama huyu mtu alikuwa amelazwa mahala hapa? Sikiza. Na nao walipooza wakigoja maji yachemke, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa anapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Verses 5. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni siku ya Sabato siku hiyo. Haya. Kwa hivyo huyu mtu aliponywa siku kama ya leo, ilikuwa siku ya Sabato. Hii ni mambo saba. Unajua kuna miujiza saba Yesu Kristo alifanya siku ya Sabato. Sasa ametembea, ameenda Bethsaida, amekutana na mtu. Huyu mtu shida yake unaona kama ilikuwa nini? Shida yake ilikuwa nini? Yeah? Shida ya huyu mtu ilikuwa nini? Ameishi miaka 38, hajaipona. Unaona shida yake ilikuwa nini? Yeah? Si kutembea. Hebu deep mawazo yako kabisa, ingia ndani kabisa. Unaona kama alikuwa shida ya huyu basi, shida ya huyu mtu ilikuwa ni nini?
Alikuwa tu hataki, wacha niseme ya kwamba juu alikuwa anaona kisima pale na hakuwa anaweza kutembea kuenda, ni kama there was an opportunity na huyu mtu hakuwa anajua anafika.
Kwa hiyo shida yake ilikuwa ni mazoea. Aliishi na tatizo mpaka akazoea. Mpaka Yesu anapomtembelea anamuuliza, ungetaka kupona? Anamwambia, Bwana, unajua, sikia. Mambo mawili tofauti sana. Ungetaka nikubariki? Unajua watu wetu hata yule ambaye sasa hiyo ni itikadi na historia zenu. Yesu anamuuliza, my friend, katikati ya hawa watu wote nimeona hapa. Yesu akaelewa huyu amekaa miaka mingi. Kwa hiyo Yesu alikuwa anatazama kila wakati malaika akitibua maji, huyu mtu alikuwa anabaki mahali pale. Mwathani arogocwo. Kuna watu tunaweza kuwa na wao hapa kanisani. Wetu wanakuja wanabarikiwa wanaenda. Watu wanakuja wanabarikiwa wanaenda. Lakini mtu akakae miaka 38. Hapa kuna watu wengi tangia mlipozaliwa hamujafikisha miaka 38. Anza sasa kufanya hesabu. Huyu mtu alikaa miaka 38 Bethsaida. Kila mtu akiletwa, hata yule amekuja asubuhi akiwa chap chap, Biblia inasema ya kwamba maji yakitibuliwa, yule anaingia akiwa wa kwanza anapona. Yeye kwa sababu alikuwa analetwa na watu, watu hata walikuwa wamechoshwa na yeye. Wanachoshwa, huyu mtu tunamleta kila wakati na hakuna kupokea muujiza. Huyu mtu anatusumbua. Mtu aina gani huyu? By the way, unajua unaweza kuwa subua kwa watu. Watu wakikuangalia wanaona wewe ni subua. Hata wakikuona ukikuja hivi wanasema kai, huyu lazima alikope. Tumekataa hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Eti watu wakikuona ukienda mpaka ukiingia kwa familia wanajuaga maskini hajaingia. Tumekataa katika jina la Yesu Kristo. Tutaishi kuwa maskini. Ndugu mradhime, sema nimebarikiwa. Sema mimi ni mbarikiwa. Haleluya. Huyu mtu akaishi miaka 38. Yesu akamtembelea, akaangalia, kwa sababu alielewa tatizo la huyu mtu. Huyu mtu kitu cha kwanza alielewa na alikubali ile tatizo ni lake, na alikuwa anafurahishwa na kale kamati, kwa sababu hata alipoambiwa aliambiwa nini? Chukua godoro lako na ukimbie. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo huyu alikuwa na kamati kake, alikuwa na kalalia mahali pale, lakini Yesu alipomuona akamuuliza, ungetaka kupona? Anamwambia, unajua mimi hata sinaga mtu wa kunirusha kwa maji, wakati maji yametibuliwa mwingine anaingiaga mbele. Akauliza, hiyo historia yote umetoa wapi? Hiyo historia yote unanipea, ni nani amekuuliza? Sikiza wapendwa, wakati utaelewa jinsi ya kudai, jinsi ya kudemand hitaji lako mbele za Bwana, hautapeana historia. Kuna watu tunaenda mbele za Bwana na historia mrefu, tunamwambia sijui ni yule mzee, sijui ni yule mama, sijui ni yule shosho, sijui ni yule guka. Hapana, Kristo anamuuliza ungetaka kupona? Simple, sema yes or no. Danieli, ungetaka nikuinue? Wacha kusema hata kwetu hakuna mtu amewahi kuwa mchungaji. Mwambie Bwana, nifinyange, nitumie jinsi upendavyo, kwa sababu niko tayari ukanitumie venye unataka. Haleluya. Shida yetu ni moja. Huyu mzee anaulizwa, ungetaka kupona? Yeye anaanza kufanya hesabu. Na hii maji nitaruka namna gani? Na sasa hii mzee anajua vile mtu anatesekanga akiruka kwa hii maji. Na nikiruka nitatoka namna gani? Sikia, hii ndio maswali alikuwa anajiuliza. Yes, umeniuliza kama nataka kupona. Nikijirusha tu ninaweza garagara ama unirushe, ni nani atanitoa? Bwana roho wa shuhuda. Lakini Yesu akamwambia, leo sitaki kukufanyia kama hao wengine. Wewe hautaingia kwa maji because you are special. Hallelujah. Sema na mdomo wako, delay is not denial. Sema delay is not denial. But lazima uanze kujiuliza ni delay gani ambayo imeingia kwenye maisha yangu? Is it divine delay or satanic delay? Kwa sababu huyu mzee ile delay alikuwa nayo haikuwa ya Mungu, ilikuwa ya shetani. Alafu unakuta akiulizwa na Mungu kama ungetaka kupona, anaanza kusema ya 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 bla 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 bla. Hapana, katana na maneno. Anza kumwambia Bwana, anza kunitumia kabla siku zangu hazijaisha. Daudi akamwambia Mungu, e Bwana, nijulishe siku zangu za kuishi, nikijua sitatenda dhambi. Mwathani arogocwo. Praise the name of the living God. Siku hii ya leo ningetaka Mungu akufungue macho, jicho lako lifunguke, uanze kuona ni wapi ambapo Mungu atajibu maombi yako. Ni nini ile ambayo umekuwa ukitafuta na hujaipokelea. Anza kumwambia Bwana, the time is now, niweze kuingia katika maeneo ambayo ulisema nitaingia. Kwa maana nasema alikujua kabla haujaingia kwenye tumbo la mamako. Na ni kweli, kuna siku ulikuwa yai. Believe me or not, kama umesoma biolojia unajua mtu anaanzaga na kiai. Sema yai. Yeah, ulikuwa yai. Bwana asifiwe. Ulikuwa yai siku moja. Na katikati ya yale mayai tulikuwa tunasema nini? It is over 3 million. Inakuwa ngapi, Boris? Inakuwa ngapi?
Ni over 3 millions. Lakini katikati hizo mayai zote ukamenyana nazo, ukawa ni wewe ulishinda, hizo zingine zikakufa. Vita ya kwanza uliishinda wakati uliingia, siku ya kwanza tu uliingia kwenye tumbo ya mama yako, hapo ulishinda vita. Kwa sababu mayai mengi ni kufa yalikufa. Lakini wewe Danieli haukuingia kwa tumbo ya mamako ati useme ati ni wewe tu. Hapana, kuna wengine walikufa. Kuna watu wengine wangezaliwa wasichana mbele yako hiyo siku, lakini wewe ukaingia mbele. Ulipoingia mbele kukafugikana, kulipofugikana ukaishi miezi 9 ukazaliwa. Ulipozaliwa ukaja kwenye hii dunia. Ulipokuja kwenye hii dunia maneno yalinenwa, watu wakanena, wazazi wakanena, marafiki wakanena. Lazima uanze kuelewa, kama nilishinda pale kwenye malango ya kuingia kwenye tumbo ya mama yangu, na neno la Mungu linasema unanijua kabla sijaingia kwenye tumbo la mamangu. Je, Mungu ulinituma hapa duniani niwe mtu aina hii? Si unifungue macho nijue niliumbwa nikiwa wa kufanya nini hapa duniani. Haina haja uishi hapa duniani na ukitoka hapa hautakuwa umemfanyia Mungu kazi, kwa sababu haukuelewa season yako ya kumfanyia Mungu kazi. Mimi nikiomba Mungu aanze kuwafungua masikio yenu, muanze kujua seasons, muanze kumwambia Bwana, wakati wangu wa kutumikia umefika, wakati wangu wa kufanya biashara Bwana umefika. Fungua mikono yangu, fungua macho yangu, fungua masikio yangu. Bwana, nimekataa, nimekataa sasa kusaidiwa na watu. Kristo akamwambia, take your mat and go. Correct your mat and go. Hata siku ya leo kuna mtu nataka nitume nikiwa hapa, hata wewe hapo unanitazama, nikwambie, can you pick your mat and go? Hallelujah. Understand or discern time and season. Failure to understand time and season, utaishi miaka 38 ambayo ni ya kuhurumiwa na watu. Nimekataa kuhurumiwa na watu. Hey, nitachukua godoro langu nitamtumikia Bwana sasa. Hey, lazima tutembee na tumfanyie Mungu kile ambacho amesema ni wakati wetu wa kukifanya. Hey, hatutaondoka katika maeneo ya kuzaa maono yaliyo ndani yetu. We have to push, we push, we push until we make it. Haya, simwambie Bwana akupe nguvu ya kusukuma. Inua tu mkono wako mbele za Bwana, umwambie Bwana, nipe nguvu ya kusukuma kile ambacho umeweka ndani yangu. Do you know to push, kusukuma, or you push, you push, you push, you push. Unavuruta. Kuna kupull na kuna kupush. You pull, you push. Unapeleka, then unarudisha, una push. Na tunasemanga hivi, push ni maombi. Pray until something happen. Push. Andika hapo. P, pray, U, until, S, something, H, happen. You push, you push kwa maombi, you push kwa maombi, you push familia yenu, you push your brother, you push your sister, you push the ministry. Tuna push mpaka madhabahu, tuna push mpaka maono ambayo yamejificha ndani yetu. And I trust in God. I believe in God. Chochote ambacho kiko kwenye mifupa yangu kitatumika mpaka dakika ya mwisho katika jina la Yesu Kristo. Sitazuilika katika jina la Yesu Kristo. Tuko na anointing ya kufanya mambo makubwa. Kama Yesu alifufua, tutafufua zaidi katika jina la Yesu Kristo. So mwambie Bwana, fresh my anointing. Refresh my anointing. Simama juu na miguu yako, mwambie tu Bwana, siku hii ya leo, I need the refreshment of the anointing.
Ukirefresh my anointing, nitakutumikia Bwana. Kile kinanisumbua ni kwa sababu sikujua miaka mingi kudemand, lakini siku ya leo Bwana, ninataka kudemand maisha yangu, ninataka ni demand pesa zangu. Woi, my brother, my sister, si Mungu akufungue jicho uone miaka mingi imepotelea chini, umekuwa daraja ya watu. Si umwambie Bwana, si unifungue jicho, nimekuwa kipofu kwenye Bethsaida, nimeishi hapa miaka mingi. Oh Jesus, nimeishi hapa Bethsaida. Fungua kinywa chako jameni, wacha kunyamaza. Kuna hali zingine lazima ukasirishwe nazo, yeah? Kuna maisha mengine lazima uyakasirikie na useme ya kwamba enough is enough, enough is enough. Tumekataa in Jesus mighty name. Nataka watu watakaokasirika, hata wewe ambaye uko kwa nyumba na unanitazama kupitia social media, unanitazama hapo kwa TV yako, natangaza hivi dakika hii katika jina la Yesu Kristo, anza kudemand your life, anza kudemand watoto wako, anza kudemand vitu vyako katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu mkidemand mtapewa, kuna watu mtaambiwa hamtaingia kwa maji, muujiza wenu utakuwa tofauti na wa wengine katika jina la Yesu Kristo. Wengine waliingia kwa maji, wewe ni kuinuka na kwenda katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, ita Bwana usichoke, ita Bwana usikufe moyo. Ninasikia kuna jambo Bwana anataka kutenda katika maeneo ya Kariobangi. Kuna jambo Mungu amekusudia kufanya na litafanyika katika haya maeneo. Inuka mbele za Bwana, mwambie Bwana, sitanyamaza. Miaka 38 nimepitwa Bwana. Wakati Jabezi alielewa jina lake alipewa na mama yake, na ndilo linafanya asumbuke, akaenenda mbele za Bwana akamwambia, Baba, ninaomba unipanulie mipaka, uniondolee limitation. Mwambie Bwana akutenganishe na limitation katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana akutenganishe na limitation kwenye ndoa in Jesus mighty name. Mwambie Bwana akutenganishe na limitation kwenye biashara ya mikono yako. No limitation. Hamutakuwa na vizuizi, hamutakuwa na hindrance katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako mbele za Bwana, mwambie Bwana, anoint my heart, anoint my hands, anoint my hands. Jehova, hey, mwagilia mikono yangu mafuta sasa, mwagilia mikono yangu mafuta Bwana. Hey, nifungue jicho langu, nifungue jicho langu Bwana, ili nikutumikie. Watu hawatanizuilia, enemy of the progress hatanizuilia katika jina la Yesu Kristo. Ninakutangazia hata wewe ambaye unanitazama, ambaye unanisikiliza siku hii ya leo, ninatangaza ya kwamba no limitation juu ya maisha yako, mipaka yote ikayeyuke katika jina la Yesu. Ninatangaza uponyaji, ninatangaza kubarikiwa, ninatangaza mwezi huu wa saba milango itafunguka, milango ya chuma itafunguka katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza uponyaji. Wewe ambaye unanitazama na ni mgonjwa, ninatangaza uponyaji wako. Wewe ambaye unanitazama na uko na upofu wa macho, upofu wa kiroho, uwete wa kiroho, Roho wa Bwana akashuke apingilishe maji, jiwe lote ambalo linakuzuilia katika jina la Yesu Kristo likaondoke sasa, liondoke sasa. Ni wakati wa kupingilisha mambo yote ambayo yalikuwa yanakusumbua in Jesus mighty name. Mwambie Bwana akufungue jicho, mwambie Bwana akufungue jicho. Ninasikia kuna watu mnaingia kwenye season ya mavuno, kuna watu mnaingia kwenye season ya mavuno, mtavuna, mtavuna. Kuna watu mtaanza kuvuna katika jina la Yesu Kristo. Wote ambao mmemtumikia Bwana kwa mikono ambayo iko na bidii, mtaanza kuvuna, jicho lenu litafunguliwa. Haya, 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 mwambie Bwana atengeneze macho yako sasa. Kuna watu mumeishi kwenye baraka na hamjui, mnalalia baraka zenu, mnaketi kwenye baraka zenu na hamjui. Mwambie Bwana akufungue jicho, ambia Jehova, anoint me katika jina la Yesu Kristo. Ee Bwana, shuka. Nataka kusikia sauti yako wewe ambaye uko hapo, hata nyinyi ambao mko kwenye manyumba zenu. Fungua sauti yako, mwambie Bwana, anoint me once more, anoint me once more Jehova, nipake mafuta tena niweze kuona mbali katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako, Bwana anaachilia muujiza wako dakika hii katika jina la Yesu Kristo. Ninaona watu wakifunguliwa macho. Kuna watu mnafunguliwa macho ya biashara, wengine mnafunguliwa macho ya kiroho, mtaanza kutumika mbele za Bwana. In Jesus mighty name. And the hindrance, chomoka katika jina la Yesu Kristo. Tuna demand maisha yetu, tuna demand mali yetu. Tumekataa kufungwa na nguvu za giza, kufungwa na nguvu za uasherati katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza maeneo haya, Bwana utayafungua katika jina la Yesu. Huu mwezi wa 7 tunatangaza kutakuwa na mabadiliko. Tukiingia kwenye hii nyumba, tunaomba overtaking anointing, speed anointing katika jina la Yesu. Hii nyumba kutakuwa na speed anointing, kutakuwa na overtaking anointing. Hatutacheleweshwa miaka 38. Nimekataa, my God, anza kunitumia, anza kunitumia Jehova, nitumie, nitumie Bwana, nibadilisha muji, nitumie Bwana, nikomboe muji, nitumie Bwana, hey, nifinyange Jehova katika jina la Yesu. Chukua usukani, chukua usukani Jehova, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mwambie tu Bwana, ungetaka akufungue macho ya kiroho. Mwambie tu Bwana akufungue macho ya kiroho. Wengine wakibarikiwa na wewe uwe mbarikiwa, wengine wakiinuliwa na wewe uinuliwe. Mwambie Bwana, miaka 30 umeishi, wengine mmekaa miaka 10, miaka 20 kwenye tatizo moja, wengine mumekaa kwa biashara moja muda wa miaka 8. Natangaza mtolewe katika jina la Yesu, mfunguliwe macho, mfanye kazi zenu katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu mnafunguliwa macho, mtakuwa watumishi wakubwa katika jina la Yesu Kristo. In Jesus mighty name. Ninatangaza uponyaji, ninatangaza baraka za Bwana, ninatangaza kufunguliwa kwenu. Hey, katika jina la Yesu Kristo. Haya, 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 ukiwa umesimama tu hivyo, ningetaka dakika moja nikuongoze kwenye hili ombi. Nimesikia Bwana ameliweka ndani ya moyo wangu. In the book of Psalms, hata nyinyi ambao mko manyumbani, Psalms 129. Psalms 129. Sikia Psalms 129 verses 1. Mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu, Israeli na aseme sasa. Mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu, lakini hawakuniweza. Wakulima wamelima mgongoni mwangu, wamefanya mirefu mifuo yao. Bwana ndiye mwenye haki. Sikia, mara nyingi walijaribu kunimaliza, lakini hawakuniweza. Mwambie Bwana, hautawezewa, hautawezwa katika jina la Yesu Kristo. Hebu mwambie Bwana, hautalimwa kwenye mgongo wako sasa. Kuna watu ambao mmekuwa mkilimwa kwenye migongo yenu, mara nyingi wamewatumia kwa njia ambayo haifai. Mwambie sasa, umekataa hizo kamba zikatike, tangia ujana wako zinakatika sasa katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu kamba zitakatika, hamtalimwa tena, hamtalimwa tena in Jesus mighty name. Motiere moreke, tumekataa katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza kuanzia siku hii ya leo kutakuwa na mabadiliko, kutakuwa na mabadiliko. Hatutalimwa kwenye migongo yetu, hatutawekwa vidonda kwenye migongo yetu, mikono yetu haitakuwa na vidonda katika jina la Yesu Kristo. Hatutalimwa in Jesus mighty name. Jehova, makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Sema hivi, mara nyingi wamenitesa kutoka ujana wangu, mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu, lakini hawakuniweza. Sema hawatakuweza. Sema hawatakuweza. Suseme na mdomo wako, hawataniweza. Hayo maroho hayataniweza. Spirit of poverty hautaniweza. Spirit of sickness hautaniweza. Spirit of limitation hautaniweza. Hautaniweza. Katika jina la Yesu. Mimi ni mbarikiwa. Sitalimwa tena mgongo wangu. Kuanzia sasa naenda kufanikiwa, naenda kuinuliwa, naenda kubarikiwa. Mimi ni mbarikiwa. In Jesus' mighty name. Shalom, shalom, shalom. Mungu awabariki sana wale ambao wametazama kwenye maybe social media na ungetaka kutoa sadaka zako kupitia social media. Maybe kuna watu wamekuwa wakiuliza mbona hatupeani namba, na nimeona ni vyema tutakuwa tunapeana namba, na kama uko na msaada wako ungetaka kupeana, unaweza tumia 0713 65 77 88. Any kind of a help or offering unaweza toa kwenye hiyo namba na useme ni ya nini, na Mungu atakubariki. Hata kama ungetaka kushiriki kwenye baraka hizi za ujenzi, tunaendelea kujenga kanisa, na ukiangalia vile ambavyo tulikuwa Jumapili sio kama vile tuko siku ya leo. Tunaendelea sasa, tuko kwenye floor za ukuta, tunataka kumalizia kurembesha ukuta, na pia tunaenda kwenye overflow, na najua ya kwamba Mungu atazidi kutubariki, na chini tunaelekea kucement, na najua ya kwamba Mungu atazidi kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki. Ukisikia utakuwa the partaker wa hizi baraka, tumia hiyo namba ya 0713 65 77 88, uniambie hiyo ningetaka ninunue cement, niweze kukoroga kanisa, niweze kutengeneza ukuta, na Mungu atawabariki. Wewe ukiangalia tunaendelea sana sana sana. Tuko na overflow ambayo tunataka kuweka hapa mahala hapa, kwa sababu bado tunaona hata kama tumejenga it is very squeezed. Tunaamini ya kwamba lazima tuinue overflow. Tunajua ya kwamba kuna mataa tunafaa kuweka hapa kwa madhabahu, bado hatujaweka ukuta. Ukiangalia mawe imetuangalia, ni kweli kuna mawe lakini imetuangalia, lazima tuilainishe katika jina la Yesu Kristo. Ukiangalia chini unaona ni vumbi, ukiangalia chini ni vumbi, lakini kwenye hiyo vumbi yote ambayo unaona, mimi ninaamini soon and very soon hautapata vumbi katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki. Shiriki kwenye hizi baraka na Mungu atakubariki. Tusaidiane kujenga kanisa na Mungu wa mbinguni atawabariki sana. So tusaidiane na Mungu wa mbinguni awabariki, awafanyie mambo makuu. Mpaka siku nyingine ambayo tutakayopatana, na siku ya Ijumaa huwa tunapatana kwenye TV ya Gikuyu kuanzia saa 6 mpaka saa 7. Unaweza shiriki nasi kwenye ibada. Tutaendelea na hii topic siku ya Ijumaa kwa TV. Kwa hivyo bado tunaendelea nayo, The Hindrance of Unanswered Prayer. Siku ya Ijumaa tutakuwa kwenye Gikuyu TV, na kama ungetaka kuongezewa kwenye group ya WhatsApp, wewe niandikie hapo penye una watch ukiwa useme add me. Haya mahubiri yote unasikia tukiyahubiri hapa tunaweza kukupatia kupitia WhatsApp. Tuna group ya WhatsApp ambayo tumeianzilisha, tumeianza wiki jana, na tunajua ya kwamba tutaendelea kupanuka katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kama ungetaka kuongezewa kwa WhatsApp, andika SMS hapo useme add me kwenye hiyo group, na Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki, awe pamoja na wewe. Shalom, shalom. Asante.